Na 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 na. Oh yeah. Ah, ah. Akipepeo na kutuma wenenda fikisha salamu, maana njiwa kashindwa kufikisha salamu. Kipepeo na kutuma wenenda fikisha salamu. E bwana, mi naitwa Mali TZ, ni msanii mpya wa Akida OG. Kama walivyoweza kuelezea viongozi wangu hawa, mi ni kijana ambaye nimetokea mtaani, lakini alinipokea Akida, nimekuja kuomba na tulikuwa wengi. Mi ni msanii ambaye nimebahatika kwanza kutambulishwa, ila wapo na wengine. Nimesota ndani ya miaka miwili kwa Akida, nilikuwa nafanyishwa mazoezi na nikafanyiwa audio kwa Kimambo, nimefanyiwa video na Kreta. Video tumefanya Zanzibar, tumetoka Zanzibar tukafanya Arusha. Nipende kushukuru sana kwa uongozi wangu kwa kunipa malezi mazuri na kunijali na kunipenda, na nahakikisha nitafanya kazi nzuri.
Malengo ya Akida OG nilishasema hapo nyuma ni kukuza vipaji vya wasanii wadogo wadogo, wale ambao walikosa support au walikosa msaada. Ndio Akida OG inakuja kuwaibua wale underground. Lakini kuna changamoto kubwa juu ya hawa vijana, lazima niwe mkweli, nisiwe mwongo. Changamoto nayo kubwa, umeelewa? Msanii unaweza ukamchukua kama unavyoona Mali, hajulikani, ndio kwanza anaanza, umeelewa? Yeye ana kipaji, mimi natia hela, tunashirikiana, umeelewa? Mali sasa hivi hajulikani nafikiri, lakini changamoto iliyokuwepo kwamba Mali akishaanza kujulikana, kiburi kinaanza kuvimba, umeelewa? Nataka kumvimbia hata bosi wake. Hiyo ndio changamoto ambayo ipo. Nafikiri mnajua mimi na wasanii wengi, umeelewa? Na changamoto ni nyingi, ni nyingi, ni nyingi, ni nyingi. Kama roho yako ndogo au kipato kidogo, huwezi kuwa manage. Wanajisahau sana. Wanajisahau sana, lakini yote kwa yote ni kumuomba Mungu, na mimi kwa kuwa busara zangu ndio zinanisaidia hata pale wanapokuwa wamekosea, mimi nakuwa kawaida, kwa kuwa pengine hawajui wanachokifanya, ni watoto wadogo, umeelewa? Unajua, unaweza kumuona Mali hapa hajawahi kushika hata milioni 5. Leo hii pap ubalozi sijui nini, mkataba sijui kusaini sijui nini, milioni 20, 50, kashabadilika kujiona kwamba zile amezipata yeye kama yeye kwa kipato chake bila kujua kama kuna mtu alimpush na alitumia nguvu nyingi. Kwa hiyo ndio changamoto kubwa inawashinda watu wengi. Unaona kwamba mtu anamuibua msanii, alafu mwisho wa siku anamshinda msanii, kwamba wengine hawapendi kuongea kwenye vyombo vya habari kwamba yule msanii yule mimi amenishinda. Wengine wanaamua tu kuna nini, lakini kuna changamoto kubwa ya hawa vijana. Changamoto ni kubwa kubwa kubwa, upate mmoja mmoja ambaye anajielewa kuweza kukaa naye sawa mpaka mkafikisha malengo, mkachukua muda mrefu. Umeelewa? Kama mngekuwa mnatembelea BASATA huko mngekuwa mnaona kesi za wasanii wengi, hata hao hizo kampuni kubwa mnazozijua nyinyi, kila siku ni mgogoro na kati ya management na wasanii. Umeelewa? Kwa hiyo yote kwa yote tuombeane Mungu, tuangalie kama tutaweza kufikisha malengo yetu.
Assalamu alaikum.
Kidogo.
Bwana Yesu asifiwe. Ya, mimi niseme tuko hapa mbele yenu na timu nzima ya Akida OG, tukiwa na mkurugenzi Akida. Namtambulisha msanii mpya katika uongozi. Msanii ambao ana uwezo mkubwa sana, unajua. Kwa sababu na imani bosi Akida hawezi kumchukua msanii kama anajua ana uwezo. Cha kwanza, unaona. Cha pili, unajua ni msanii mchanga kwa sababu anahitaji support yani. Sababu kuna vijana wengi wako mtaani, tunafahamu wote. Wengi wanahangaika sana na wengi walikuwa wanakuja kila siku, lakini Bwana Mali hapa akapata bahati, leo anasainishwa. Tumeona jinsi anavyosainishwa na ameaminika ni kiujumla kwenye management, kwa sababu angekuwa hajaaminika asingeweza hata leo kutambulishwa. Kwa hiyo cha msingi, ndugu waandishi wa habari, support tu ya kutosha. Kazi yake ambayo anaitambulisha leo ni kazi nzuri yani.
Ina maazi mazuri, ina saundi mpya. Kwa hiyo tujitahidi kumsapoti kwa kila hali na mali, ili hadi aweze kufika malengo, kwa sababu na imani kila mtu ana malengo yake. Mpaka hata yeye amfika hapa ana malengo ya kufika zaidi ya hapo. Na imani kupitia chini ya Akida OG na support ya waandishi wa habari na Mungu tukimtanguliza atafika pale anapostahili kufika. Nishamaliza.